Mambo vipi mtazamaji wa channel yetu pendwa ya habari za michezo na burudani, ni kusitu kama huja subscribe basi subscribe ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo, hususani masuala ya kiusajili. Ukigusa neno subscribe basi utakuwa umesha subscribe, na ukigusa notification basi utakuwa umeshagusa notification, basi utakuwa wa kwanza kupata zile habari moto moto za kimichezo, hususani masuala ya usajili. Habari yote ambazo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata. E bana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya sakata la kumkosa Elie Mpanzu kutoka pale katika klabu ya AS Vita. E bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa zile habari moto moto za kimichezo, na kazi yangu ni kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya habari za michezo na burudani, ili usiweze kupitwa na zile habari moto moto za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za kimichezo. E bwana, sakata la Simba pamoja na Elie Mpanzu na AS Vita, baada ya Simba kugonga mwamba kuipata saini ya Elie Mpanzu kunako klabu ya AS Vita bwana, na mahasimu wao Dar es Salaam Yanga African ama upande wa pili, basi wameweza kuwazunguka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari hizi za ndani kabisa chaneli yako ya habari za michezo na burudani basi imezinasa. Ni kwamba ipo hivi dili la Elie Mpanzu baada ya kugoma kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Yanga African wapo nchini Kongo kumsainisha mkataba wa awali Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita. Mpaka sasa Simba wameshazungukwa juu ya dili la Elie Mpanzu kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe wao ndio waliofanya dili hilo likagonga mwamba baada ya Simba kuwa wakipeleka ofa katika klabu ya AS Vita, unakuta dau limepanda. Simba walianza na dau la milioni 200, wakafikiana makubaliano kabisa kati ya Simba pamoja na AC Vita, lakini Simba waliporejea sasa kuonyesha kwamba wanakamilisha dili hilo, kwa kuta dau pia limepanda tena kutoka milioni 200 mpaka milioni 370. Lakini Simba walifika katika dau hilo pia, kumbe upande wa pili wa Dar es Salaam Yanga African wanawazunguka wekundu wa Msimbazi Simba, mahasimu wao hao, kuhakikisha kwamba hawaipati saini ya winga huyo matata kutoka katika klabu ya AC Vita. Hivyo sasa Simba wamekwama ama wamegonga mwamba kuipata saini ya Elie Mpanzu kutokana na upande wa pili Dar es Salaam Yanga African kutia ugumu katika didi hilo. Simba kila wakitoa dau lao kwa ajili ya kuinasa saini ya Elie Mpanzu, basi Dar es Salaam Yanga African wanakuja kuwazunguka na kutaja dau kubwa zaidi, na AS Vita kutia ugumu kuwapa Elie Mpanzu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba awali walikubaliana na AS Vita kwa dau la milioni 200 pamoja na Elie Mpanzu pia walishakubaliana na klabu ya Simba kuhakikisha kwamba Simba wanamsainisha ama wanaipata saini ya Elie Mpanzu, lakini baada ya Dar es Salaam Yanga African kujua dili ama kujua dau ambalo wamelitoa Simba, basi wao walikuja nyuma na kutaja dau kubwa zaidi, na ndilo lilowafanya viongozi wa AS Vita ama klabu ya AS Vita isieleweke ama isiwe wazi kuhakikisha kwamba wanawapa Simba Elie Mpanzu ama kuonekana kuwa na ugumu Kwa klabu ya AS Vita na viongozi wa AS Vita kwa ajili ya kumwachia Elie Mpanzu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndicho chanzo kikubwa ambacho kimepelekea dili la Elie Mpanzu kufa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari za ndani kabisa inasema kwamba viongozi wa Dar es Salaam Young African ndio wanatia ugumu dili hilo la Mpanzu kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa Simba wameshakata tamaa juu ya kumsainisha ama ya kupata saini ya Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita baada ya AS Vita kubadilika badilika juu ya makubaliano ambayo wanaafikiana dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kila kukicha Simba akiulizia dau, basi dau linakuwa juu, linapanda mara mbili yake. Kumbe ni upande wa pili, viongozi wa Dar es Salaam Young African ndio wanasababisha ugumu huo wa dau kupanda mara kwa mara, kuhakikisha kwamba Simba wanafeli kuipata saini ya Elie Mpanzu. Inasemekana kwamba Dar es Salaam Young African viongozi wao kwa sasa wapo nchini Kongo kuhakikisha kwamba wanamsainisha mkataba wa awali Elie Mpanzu. Kama hawatampata dirisha hili, basi wampate katika dirisha dogo la usajili katikati ya msimu wa 24 na 25. Basi huo ndo umafia wa upande wa pili wa Dar es Salaam Young African wanaofanyia masimu wao wekundu Msimbazi Simba juu ya dili ama juu ya saidi ya Elie Mpanzu. Na sasa Simba wamenyosha mikono kumwacha Elie Mpanzu aendelee katika klabu ya AS Vita, na wao wamestabanaisha wazi kwamba dili la kumpata Elie Mpanzu limegonga mwamba. Na Dar es Salaam Young Africa inasemekana wameweka mzigo kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya awali ama makubaliano ya awali ama Elie Mpanzu asaini mkataba wa awali kuhakikisha kwamba msimu ujao ama katikati ya msimu wa 24 na 25 basi waweze kuipata saini ya Elie Mpanzu kirahisi kabisa. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, ama hilo ndo picha halisi kwa nini Simba wameshindwa kuipata saini ya Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita. Ni kwamba Simba kila wakifanya makubaliano na AS Vita, basi Dar es Salaam Young African wanaozunguka wanakuja nyuma ya mgongo na kuongeza dau, na dau hilo ama sababu hiyo ndio iliyofanya AS Vita wasimwachie Elie Mpanzu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba Dar es Salaam Young African wamemwekea mshahara mnono pamoja na gari na jumba la kifahari endapo atakubali kusaini mkataba wa awali ili waweze kumpata katika dirisha dogo la usajili katikati ya msimu wa 24 na 25. E bwana, hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini Simba wamemkosa Elie Mpanzu? Ni kwamba masimu wao Dar es Salaam Young African wamewazunguka na inasemekana kwamba wapo tayari kumsainisha mkataba wa awali ili kuweza kumpata katika dirisha dogo la usajili katikati ya msimu wa 24 na 25. Na habari zinasema kwamba Elie Mpanzu yupo tayari kwenda Ubelgiji kwa ajili ya kuitumikia klabu mojawapo huko nchini Ubelgiji, lakini Dar es Salaam Young African wapo katika mipango ya kumpa mkataba wa awali ama kumsainisha kandarasi ya awali ili waweze kumpata katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili la msimu ujao, sababu tu ili asiweze kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Kwa nini dili la Mpanzu limekufa bana? Hizo ndio sababu, na kama hujasaini huja subscribe basi na kuomba uguse neno subscribe na ugusa neno notification ili usiweze kupitwa na zile habari moto moto za kimichezo. Leo nilikuletea sakata la Simba pamoja na Elie Mpanzu na Simba pamoja na AS Vita. Kwa nini dili la Elie Mpanzu kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba limegonga mwamba? Basi hizi ndizo sababu kuu kwa nini Elie Mpanzu Ameshindwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Tunashukuru kwa kutufuatilia na tunaomba uendelee kutufuatilia na sisi bila hiana, tukipata zile habari moto moto basi tunazidondosha hapa katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe basi subscribe, na kama hujagusa notification basi gusa alama ya kengele notification, ili usiweze kupitwa na zile habari moto moto za kimichezo.